Tulifika kwenye kipengele cha kutazama balance sheet ya dealer, namna gani inakuwa tukiwa kwenye liquidity abundant regime. Tukasema kwamba inahitajika strong dealer balance sheet kwenye hiki kipindi, ama hiki kipindi huwa kinatupelekea strong dealer balance sheet. Maana yake kukiwepo na strong dealer balance sheet, maana yake tunapata abundant liquidity regime, kama ambavyo tulitazama vigezo vingine vilivyotangulia. Hiki ni cha nne, nilikosea nikaandika cha tatu. Kama ambapo tulitazama is a funding, tight spread, lakini kuna hii balance sheet ya dealer inasaidia kuweza kutuweka kwenye abundant liquidity regime, lakini tukawa tumesema kwamba tunahitaji kumfahamu dealer vizuri ili pia sasa tuweze hata kuweza kutambua pale ambapo au ana reflect vipi kupitia soko letu, kupitia candlestick, ili angalau tuweze sasa kupunguza ile hali ya kubahatisha bahatisha. Kwa hiyo nikasema kwamba tunahitaji sasa kumfahamu dealer ama market maker, kwamba tukasema kwamba ili tuweze kuyafahamu haya mambo, kwa sababu taasisi kubwa kama benki, majukumu yake yanapokuwa yakitendeka yanaweza yakatendeka katika dawati la dealer ama katika dawati la market maker, kwamba ni taasisi ile ile moja, ila yale majukumu ambayo yanayotendeka yanaweza yakafanywa kwa jicho la market maker ama la dealer. Wakati mwingine nilisema jana kwamba sio rahisi kutofautisha sasa kwamba sasa hivi huyu anayefanya ndio dealer, huyu anayefanya ndio market maker, isipokuwa majukumu. Sisi tunachokizingatia ni majukumu. Anajihitaji anayetimiza hilo jukumu, sisi sio kazi yetu kubwa. Anajiita dealer, anajiita market maker, lakini soko linafanywaje ndiyo cha muhimu zaidi. Kwa hiyo tukawa tumeanza kutazama majukumu ambayo hizi taasisi kubwa za kibenki zinayo, ili sasa kupitia hayo majukumu tuweze kualign kuendana, tuweze kwenda sambamba pale yanapotekelezwa, tuweze kufahamu kwamba jukumu hili linamaanisha nini, price ilivyofanywa hivi, maanake hawa ndio wanaoifanya price. Price inapofanywa hivi, mimi sasa uelekeo mzuri, sehemu nzuri ya kujiposition, sehemu sahihi ya kujiposition inapaswa kuwa hii hapa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni crucial sana kwetu sisi kuweza kuvifahamu kwa sababu vitatusaidia kuweza kujiposition katika uelekeo ambao ni salama, sio tu salama, uelekeo wenye faida zaidi. Kwa hiyo tukawa tumeanza kutazama jukumu la kwanza la hizi large bank ama broker, tukasema kwamba ni kuquote Kufanya quoting ambako ndiko market making. Sasa katika market making ambapo sasa anayefanya hicho kitu sasa ndio tunaweza tukamtambua kama market maker, ambacho jukumu kubwa la msingi ni kufanya quoting. Tulielezea hii jana. Kufanya quoting ya bei ya kununulia, bei ya kuuzia, maana yake kile tunachokipata sisi kwenye kioo kama bid ask price. Tukasema pia kuweka ama kumanage spread zinazotakikana, kumanage spread zinazotakikana. Hapa tuliweza kupaongelea kiundani, tukasema kwamba wakati mwingine spread, market maker atatanua spread ili kuweza kudiscourage participant kuongezeka sokoni, participant wa hiyo asset kuongezeka sokoni. Kwa sababu gani atafanya hivyo? Kwa sababu balance sheet yake haimruhusu. Tukasema kwamba anapofanya quoting huyu market maker anapofanya quoting, maana yake kufanya quoting, sio kila mtu anaweza akafanya quoting, sio kila taasisi inaweza ikaquote. Maana yake ukiquote, maana yake ni umetangaza bei ambayo uko willing kuweza kubuy ama kusell kwa wakati huo. Kwa hiyo mteja akitokea, itabidi ufanye naye biashara. Kwa hiyo sio ishu tu ya kutangaza bei, ni ishu ya kutangaza bei ukiwa una uwezo huo, kwamba sio tu kuwawekea bei kwamba watashindana wao. Unaweza ukatangaza bei yangu ya kuuzia ni hii hapa na bei yangu ya kununulia ni hii hapa. Ulipotangaza bei ya kuuzia akatokea mnunuzi pale pale, maana yake lazima uweze kumalizana naye. Hapo ndipo sasa utaona kwamba lazima balance sheet yake imruhusu. Maana yake kama umetangaza bei ya kuuza, lazima uwe na inventory za kuweza kuziuza. Kama umetangaza bei ya kununua, lazima uwe na fund ya kununulia, kwa sababu unaweza ukatangaza bei ya kununulia na pale pale akatokea muuzaji. Jukumu la market maker ni kuwaunganisha muuzaji na mnunuzi, yeye kusimama kama mtu wa kati, yeye kusimama kama mtu wa kati, kuunganisha muuzaji na mnunuzi. Lakini wakati huo yeye akifanya quoting. Sasa inaweza ikatokea kwamba kuna upande mmoja tu. Ukitokea upande mmoja tu, itabidi market maker yeye mwenyewe aweze kumalizana nao huo upande. Hapo ndipo sasa akifanya vile pale, maana yake anagusa balance sheet yake, na hiyo balance sheet jana nilisema kwamba ndiyo bosi wa market maker, kwa sababu yenyewe ndio inaamua uquote au usiquote. Sasa japokuwa ni jukumu lake kwamba inaweza kama iko tunasema constraint, kama umepewa kiasi kidogo cha kutumia, uko limited, maana yake sasa atatanua spread, ata discourage. Kuquote ni jukumu lake, ila sasa ata discourage watu kutumia zile bei, maana yake atatanua spread. Maana yake sasa kwamba kwa nini naita balance sheet ni boss? Kwa sababu yenyewe kama haitaki iko limited kuweza kuitumia, maana yake sasa hata yeye kuna wakati huwa wana withdraw Zile quoting zao, anaondoa kile kibao. Tuseme kama benki umeenda, utakuta pale wamekuandikia bei ya kununulia dola ni hii hapa, bei ya kuuzia dola ni hii hapa, lakini what if wameishiwa dola pale? Maana yake atakiondoa kibao cha bei ya kununulia, atabakiza kibao cha bei ya ataondoa kibao cha bei ya kuuzia, atabakiza kibao cha bei ya kununulia. Maana yake pale benki atakuwa ananunua tu dola. Umeenda labda benki yoyote unataka dola, kama hana dola, maana yake ataondoa kibao, ataondoa ile bei ya kuuzia yeye. The same kwa hawa jamaa. Kwa hiyo sasa nikasema kwamba jukumu katika kumake the market ni kufanya quoting, kuweka spread. Jana tuliongelea spread kwamba zinawekwaje. Lakini jukumu lingine ambalo linafanyika katika kulisaidia soko, katika kulifanya soko ku make the market, ni kuwezesha kwa haraka oda zinazokuja sokoni. Wakati mwingine Kiswahili kiko limited sana, ila hapa ni immediate. Kuwezesha kwa haraka oda zinazokuja sokoni. Jukumu hili ni jukumu la msingi sana na ni jukumu ambalo linahitajika sana sokoni katika level yao. Ni jukumu ambalo pia linalipiwa, linalipa. Jana nilikuambia kwamba market maker yeye kuwa successful haimuhitaji kujua direction ya price, kwamba ngoma itapanda, ngoma itashuka. Yeye hilo sio jukumu lake kuu, sio kile ambacho kinamlipa pale, ila hiki ndicho kinachomlipa. Hayo mengine kwamba ukibuy na price ikapanda ukatengeneza faida ni yatokanayo tu, lakini sio kitu ambacho anakihitaji ama anakipambania. Hapana, yeye majukumu yake ndiyo haya ambayo tunayaongelea hapa. Kwa hiyo katika hii kwamba kuwezesha kwa haraka orders zinazokuja sokoni, maana yake nini? Kwamba anawezesha participant kuweza kutrade, anawezesha participant kuweza kutrade kwa wakati huo nao katika price ambayo ipo bila kusubiri atokee yule natural counterpart wa, kwa mfano katokea benki fulani imehitaji kubuy gold, tuongelee tu gold. Benki fulani imehitaji kubuy gold, maana yake inahitajika, ama tusiite benki kwa sababu unaweza ukayachanganya, tuite labda pension fund moja inahitaji kumiliki gold kama chanzo cha kitega uchumi chake. Ingekuwa Tanzania labda tungesema PPF ama sijui nani, wanahitaji kuwekeza kwenye gold kwa sababu wameshapitisha bajeti zao, wanahitaji sasa hivi katika bei iliyopo, wanaona kwamba bei ni nzuri. Maana yake ingehitajika natural seller wa kuwauzia hawa jamaa, labda wanahitaji kununua gold labda kilo 500, anahitajika awepo seller wa kuweza kuwauzia hawa jamaa, lakini wakati huo hayupo sasa huyo natural seller. Maana yake sasa Wao wameiona price iliyopo sasa hivi iliyoquotiwa. Maana yake sasa wao wameona price ambayo ni bid price, bei ya kununulia ikawavutia. Maana yake sasa watabonyeza buy. Maana yake pale sasa market maker yeye itabidi aingiliwe kwenye inventory zake, kwa sababu there is no natural seller at the moment. Kwa hiyo sasa yeye atatakiwa ndiye awauzie. Anapouza sasa, wanahitaji kiasi gani? Wanahitaji kilo 500 katika hiyo bei. Maana yake yeye atapunguza kwenye inventory yake kilo 500 za gold zinazomilikiwa na benki yake. Kumbuka huyu ni agent tu wa benki. Akifanya hivyo linageuka jukumu. Akitumia tu balance sheet yake anakuwa dealer, ila akifanya kuwaunganisha amemake tu the market. Akigusa balance sheet yake, akitumia bidhaa yake mwenyewe, akiingia risk mwenyewe, pale tunasema kwamba amegeuka kuwa principal. Maana yake ameabsorb ile oda. Baada ya kuabsorb ile oda, maana yake yeye atapungukiwa na inventory, atawezesha lile pale. Akishawezesha huyu buyer huyu, tumuite labda pension fund, akishawezeshwa huyu buyer, maana yake yeye huyo buyer kamaliza pale, kamaliza bila kuwepo kwa natural seller, isipokuwa yule market maker aliyekuwa amesimama pale. Kwa hiyo sasa yeye biashara imefanyika. Kwa hiyo sasa yeye market maker hapo ametake risk kwamba kauza kwa bei iliyopo. What if anapotaka sasa kureplace huo mzigo wake, bei ikawa imepanda, maana yake itamuumiza yeye. Maana yake pale temporary ameingia risk yeye mwenyewe ili kuweza kuiabsorb ile oda. Huenda hiyo oda ingeweza kutikisa price sana, kwa sababu inge create demand kubwa, lakini sasa yeye amesimama kama shock absorb kuweza kuimeza ile oda, alafu akishaimeza, maana yake sasa yeye atanunua kidogo kidogo kwa watu wengine, ambapo sasa maana yake yeye katika bei yake ya kununulia sasa ataanza sasa kununua taratibu taratibu, ili kuweza pasipo kuharibu bei iliyopo, pasipo kusababisha bei kuweza kujump kwa sababu ya ile oda kubwa iliyoingia. Maana yake yeye sasa amesimama ku make the market iendelee katika utaratibu wake, huku yeye sasa akicheza na kureplace ile inventory yake. Maana yake sasa pale tunauona umuhimu wa market maker pale kwamba price hajaisababishia kuharibika. Tulisema wakati tunaidefine liquidity, tulisema kwamba liquidity ni uwezekano wa biashara kufanyika, kuuza au kununua kwa asset kwa kutumia bei elekezi, tungeweza kusema hivyo. Maana yake pasipo kuiharibu bei iliyopo sokoni kwa muda huo, pasipo kuiharibu bei iliyopo kwa sababu ya zile oda labda za buys, zile demand zimetokea kuwa kubwa sana. Kumbuka, kila pakiwa na demand kubwa, basi huwa panasababisha price kuweza kushoot. Sasa maana yake yeye ana absorb sasa Kwa hiyo sasa yeye market maker sio liquidity hunting, sio liquidity hunter yeye market maker, isipokuwa ni liquidity provider. Ameprovide liquidity kwa kutumia balance sheet yake, kawezesha. Liquidity ni kuwezesha biashara kufanyika, ka provide liquidity kawa kumbuka, yule buyer alikuwa anahitaji seller, maana yake buyer na seller wakikutana, maana yake tu eneo hilo ama asset hiyo inakuwa na liquidity, ile transaction inafanikiwa. Kwa hiyo sasa umuhimu wa market maker pale ulikuwa ni kusababisha kuwezesha kwa haraka kufanyika pasipo kusubiriwa. Angetakiwa huyu jamaa asubiri natural seller, lakini market maker ameabsorb ile order. Kwa hiyo tunasema kwamba market maker anasimama tayari ili kuwafanya wengine wasiweze kusubiri sokoni. Ili wengine wasiweze kusubiri sokoni, kunahitajika kuwepo na market maker. Kwa hiyo sasa pale sasa anapotimiza hili jukumu, maana yake yeye anafanyaje? Yeye anaquote bei ya kuuzia na bei ya kununulia. I mean, bei ya kununulia na bei ya kuuzia, bid and ask, bid and offer price, ambayo ni ya taasisi yake sasa, ambayo hiyo taasisi yake yeye hajapangiwa na taasisi, ila kapangiwa na ile balance sheet aliyopewa kuweza kutumia. Kwa hiyo sasa yeye amequote, ndiyo maana sasa buyer kaja, alafu wamemalizana. Kwa hiyo anapokuwa katika ama tuseme anapokuwa katika kutekeleza hili jukumu, maana yake yeye ana accept risk ya kuwa counterparty, ana accept ile riski itokanayo na yeye kuwa upande unaohitajika. Kama ni upande ule kule ni wa mnunuzi, maana yake yeye kuwa upande wa muuzaji. Kama upande ule kule ni wa muuzaji, maana yake yeye kuwa upande wa mnunuzi. Kwa hiyo ana absorb risk temporarily, ana absorb risk kwa kucommit mtaji wake. Maanake mtaji ni pamoja na inventory alizonazo pamoja na fund ambayo kaitenga kuweza kutumika. Kuna swali mpaka hapo? Daud, I mean, Hassan, una swali?
Mimi swali langu ni hapo kwenye kwamba yeye kama market maker faida yake yeye ni nini? Kama yeye kazi yake ni kuwezesha tu, yeye faida yake sokoni ni nini?
Okay. Yeye anapo provide ile spread, spread ndio anaipanga yeye. Spread maana yake ni tofauti ya bei ya kununulia na bei ya kuuzia. Maana yake sasa pale automatic pale kwanza, ukishakuwa wewe ndio umepanga bei ya kuuzia na ya kununulia, maana yake tayari umejimegea kafaida, lakini analipwa kamisheni, analipwa kamisheni. Jana tulisema kwamba hawa jamaa wako regulated, hawa jamaa wamesajiliwa.
na hizi exchange. Jana nikaa nasema hivi, alafu jana wewe kuwepo, ulisikiliza video za jana?
Nimesikiliza mwalimu.
Okay, nitajie exchange mojawapo.
Kuna ile New York City Stock of Exchange na London sijui.
Okay, John, nitajie exchange unazozifahamu. Au John hayupo leo, leo sijaangalia waliohudhuria. Okay, tumesema exchange ziko nyingi. Kuna ni inaitwaga NYSE ambayo ni New York Stock Exchange kama ulioisema. Kuna NYMEX, New York Mercantile Exchange, kuna kina COMEX, ziko nyingi hizo stock exchange hizo exchange. Kwa hiyo sasa hizo exchange zinakuwa sasa, hawa jamaa sasa, maana yake ni kama wanafanya kazi kwenye hizo exchange. Maana yake sasa zenyewe zinahakikisha bidhaa zake kuna watu wa kuzisimamia katika ishu ya kuprovide quotes, katika ishu ya kuwezesha sasa kuprovide liquidity. Ndiyo maana tukasema kwamba liquidity ndio moyo wa soko, kipindi ambapo tunaanza kuongelea liquidity ndio moyo wa soko, kwa sababu hawa jamaa wakiwa balance sheet zao zikiwa ziko chini, hawa market maker wamepewa mzigo mdogo wa kutumia. Benki imeona sio mazingira mazuri kwenda kuhatarisha kule, kisa tu hivyo vinini, kisa tu hivyo vicommission, huwa wanaamua kuwithdraw, wanabakiza kiwango kidogo tu. Kwa hiyo sasa hawa jamaa pale ndipo sasa tunapopata soko lisilokuwa na liquidity. Maana yake ni market maker ana withdraw zile quotes zake za mara anaachia ya upande mmoja inaruka. Kama leo gold imetusumbua sana, kuna muda ina create voids, pengo, kwamba inatokea tu imeanguka chini, ulikuwa unajiandaa imeruka juu. Maana yake pale market maker alikuwa akihustle mpaka pale sasa, unatakiwa sasa usubiri sasa mpaka pale lirudi kwenye control yake. Takuja nielezee vizuri hapo mbele kidogo. Kwa hiyo sijui nimekujibu, kulikuwa na swali, nimekujibu hasa swali lako.
Ah, mwalimu umenijibu, nimeelewa.
Okay, kuna swali jingine? Okay, kama hakuna swali tuendelee. Nilisema kwamba kunahitajika timing katika kuwezesha hizi oda. Maana yake tunahitaji, soko linahitaji kutransfer risk, kutransfer risk kwa maana ya kwamba sasa fikiria wewe ni benki nyingine, tuachane na huyu ambaye tunamtambua labda hapa sasa tumchukulie Barclays ndio market maker hapa. Wewe sasa tuchukulie ni labda nani, Goldman Sachs, kwamba kwako kule na wewe unahitaji kubalance mambo yako, kubalance inventory zako. Ulikuwa katika kumake the market, Ulikutana na oda ambazo labda umeabsorb oda ambazo sasa labda umenunua gold na wakati huo price inashuka, maanake inakutia loss inayoendelea kule. Kwa hiyo sasa unahitaji kuitoka sasa hiyo gold, unahitaji upate wa kumuuzia katika hiyo bei. Maana yake kama ukisubiria itakumaliza. Kwa hiyo sasa maana yake unaenda kuangalia kuna bei gani nzuri ya kuuzia angalau niweze kuitumia. Unabonyeza sasa ili kuweza kufanyaje, kutransfer ile risk uliyokuwa nayo. Nilisema hawa jamaa wao sokoni si kwamba labda wanahit stop loss kama sisi tunavyohit, hapana. Wao wakati mwingine anaamua kuweza kutransfer risk au kufanya hedging, anaenda kufreeze ile trade yake ama position yake kwa kutumia correlated markets, kwamba alikuwa amebuy gold, anaenda kubuy USD. Maana yake hizi zina negative correlation, moja ikipanda nyingine inatakiwa kushuka, maana lakini hazina kasi sawa. Maana yake pale amebuy USD ili kuweza kuipunguza kasi ile loss iliyokuwa inaendelea, lakini wakati huo anaamua kwamba labda USD isaidiane na nini, labda anaenda na sell GBP. Tunajua kabisa GBP na USD zina negative correlation, ndiyo maana ka sell pale GBP. Maana yake USD na GBP zote ni kwa ajili ya kujaribu kuifreeze ile trade yake. Hatuiti kufreeze sasa, huku tunaita kuhedge ile position ya mwanzo. Kwa hiyo sasa unahitaji sasa hivyo vitu uweze kuvifanya. Nani sasa akuuzie? Nani akuuzie USD? Nani akuuzie GBP? Maana yake lazima awepo wa haraka, kwa sababu pasipo kupata hiyo huduma utajikuta sasa umeenda kuchoma. Kwa hiyo ndio maana sasa hii huduma inalipiwa na inahitajika sana, kwa sababu kuna risk ambazo wengine wameingia, lakini kuna mwingine yeye alikuwa bado yuko safi. Wakati nyie mnafanya huko, yeye balance sheet yake ilikuwa bado haijaguswa. Kwa hiyo yeye ataingilia sasa pale, ataabsorb ile oda zako, kisha yeye atajua jinsi ya kuzidistribute taratibu taratibu, kwa sababu nimekuambia kwamba mwingine yawezekana wakati huo yuko kwenye risk limit breach, ama anahitaji kufanya index balancing, au amefika kwenye deadline ya zile alizokuwa amezifanyia hedging. Kwa hiyo sasa anahitaji kuzitoka sasa. Maana yake unahitaji kutransfer risk. Kutransfer risk sasa utatransfer kwa nani? Na kwa sababu unahitaji haraka, utamhitaji market maker ambaye yuko willing, kwa sababu bila sasa kuwepo kwa market maker, maana yake utatakiwa usubiri counterpart ambaye ni natural atokee, ambapo jui atatokea saa ngapi, labda buyer ambapo wewe unahitaji kusell aje buyer, hujui atatokea saa ngapi, na kwa sababu pia bei yawezekana haishikiki muda huo. Nani sasa ambaye akusaidie? Ndio maana tunamhitaji market maker kuwepo sokoni.
Mpaka hapo tuko pamoja? Nisije nikajikuta naongea peke yangu.
Tuko pamoja, teacher.
Okay. Kwa hiyo kukiwepo na market maker, trade zina clear instantly, maanake trade zinafanyika, biashara inafanyika instantly. Uhakika wa bei ambayo unayohitaji unakuwepo, kwamba ukibonye bei iliyokotiwa una uhakika wa kuweza kuitumia. Sio sisi wakati mwingine unakimbilia unataka kubuy gold ikiwa hapa, mara imeshatembea. Wenzetu hayo mambo hawana, kwamba ukihit ile bid price maana yake ndio utakayoitumia. Dakika zetu zimeisha.